Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana wakati mwingine tena, tunasonga mbele kwa neema na kwa uaminifu wa Mungu. Karibu sana ndugu mpendwa, wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii ya Prophet Baraka Munkunda, karibu sana. Nikukaribishe katika kipindi hiki na wakati huu tena. Mungu wetu ni mwaminifu, ameachilia tena jambo jingine ambalo mimi na wewe tunapaswa kujifunza na kuweza kulielewa pia ndani yetu. Maana kikubwa kwa Yesu ni kuweza kumtambua yeye ni nani na tukapata ufahamu mkubwa zaidi. Yeye aliye mwaminifu anayetuwezesha na kuachilia nguvu na mamlaka ndani yetu. Basi yeye ni mkuu na ameachilia tena ujumbe kwa ajili yako na mimi pia. Kwa hiyo tujifunze, ungana nami tukapata ujumbe huu ambao Mungu ameuachilia tena siku ya leo. Nikukaribishe sana ndugu mpendwa, na Mungu naamini kabisa kwa ujumbe huu utamwelewa Mungu anachohitaji na kile ambacho anatamani wewe uweze kukijua. Mungu akubariki sana na usiache kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo yanapatikana ndani ya chaneli hii ili Mungu aendelee zaidi kukufundisha wewe kwa kupitia mafundisho hayo. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa, kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia umejifunza mambo mengi zaidi ya moja, mambo mengi zaidi ya mawili. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba umejengwa na umepata faida kubwa zaidi. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki na nina ujumbe mzuri ambao nimekuletea, basi tutashare pamoja, na kama ambavyo mimi umeweza kuweza kunijenga, ukujenge na wewe pia, ili upate kuwa na ufahamu mkubwa na maarifa zaidi ya kiroho ndani yako. Maana mwenye nguvu ni yule mwenye maarifa na ufahamu mkubwa ndani yake, pamoja na nguvu yenyewe ikiwemo ndani yake. Maana yake watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema hivyo. Ukisoma kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake ni kwamba kuna wakati ambao watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kupatwa na magonjwa au madhaifu fulani, isipokuwa ni kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu mpendwa, na karibu sana tuweze kusonga mbele katika kile ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo. Na kabla ya hapo basi nitaomba kwa ufupi na kisha tutaendelea. Tuombe. Wewe ambao unanisikiza wakati na kunitazama, ungana nami katika maombi haya, na baada ya hapo tutaendelea katika kile ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tuombe kwa pamoja. Baba, asante na kushukuru, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa neema yako na kwa uwezo wako. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na ni mkuu juu ya maisha yetu. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa kuwa Bwana umeendelea kuachilia kibali na uwezo na nguvu ndani yake, ili Bwana aendelee kufuatilia mafundisho haya. Nawe Mungu kaendelee Bwana kumwinua mtu huyu. Mungu simpungukie mtu huyu, kazidi kumwinua zaidi. Na ninaamini kabisa Bwana kwa yale yote ambayo uliyaachilia juu yake yamemfundisha na kuachilia uwezo na upeo mkubwa ndani ya roho yake, nafsi na mwili wake. Asante kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja na fahamu zetu ukiweza Bwana kutujenga na kutuinua zaidi. Asante kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Ninaliinua jina lako na kukutukuza Bwana. Jina lako ni aminifu, jina lako ni kuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako na kutukuza kwa maana wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu, asante kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya uwepo wake. Asante Bwana kwa ajili ya uhai alio nao, na kushukuru Bwana kwa ajili ya wote ambao wananisikiliza na kunitazama wakati huu, maana umewawezesha wewe Bwana kwa nguvu zako. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ujumbe huu, asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu ambao umemwachilia kwamba akatuongoze na akapate Bwana kunena ndani yetu. Naliinua jina lako na ninakutukuza Bwana. Asante kwa uaminifu wako kwa kuwa umeamua ya kwamba siku ya leo tena Bwana na ukaona ya kwamba yapendeza na ni njema ya kwamba Bwana tukapate ujumbe huu ili tufundishwe ndani yetu na kujengwa. Wale wote waipokeao kweli Bwana wakajengwe na kuinuliwa. Asante maana wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana ukajae ndani ya fahamu za watu hawa na akili zao, e Bwana, na mioyo yao ikatekwa na ufahamu wako ili wakaelewe neno hili. Bwana, ujaponena nao wakati huu Bwana, waliofungwa wakafunguliwe na wale wenye shida Bwana wakapate kuwa wako huru ndani ya mioyo yao na ndani ya miili yao. Asante kwa maana Bwana ujumbe huu unakwenda kufanyika uponyaji, unakwenda kufanyika faraja, unakwenda kufanyika nguvu na mamlaka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kuamini, maana wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikukaribisha sana ndugu mpendwa Katika kipindi hiki ninaamini kabisa Mungu ni mwema na kuna mambo mazuri ambayo umeendelea kujifunza sehemu mbalimbali kwa watumishi mbalimbali pia, na umejengwa kwa namna ambayo Mungu anataka uwe. Ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja mwenye neema ya Bwana na yule ambaye yuko vizuri na Mungu hutaka watu waendelee, sio warudi nyuma, na hutaka watu wafanikiwe, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu ili uweze kuendelea mbele na sio kurudi nyuma. Tunatafuta viwango, sio kurudi nyuma. Tunatafuta kuendelea zaidi. Tunatafuta ngazi zaidi ya kwenda juu na sio kurudi nyuma. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe huu ili ukufanye wewe kwenda juu na sio kushuka chini. Nimekuletea ujumbe huu ili kukufanya uendelee mbele na sio kurudi nyuma. Kwa hivyo endelea kupanda juu na sio kushuka tena, na endelea kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Basi ujumbe huu naamini kabisa utakujenga na utakupa fahamu na uwezo mzuri zaidi wa wewe kuwa na ufahamu mkubwa na namna ya kuweza kumfikiri Mungu kwa upana zaidi na kumwelewa yeye kwa kupitia neno hili. Mungu akubariki sana na karibu tuungane kwa pamoja. Ikiwa una rafiki, jamaa, ndugu, basi waweza mwambia pia sogee mezani pa Bwana ili aweze kupata kile ambacho Mungu amekikusudia pia kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya kumhamisha sehemu moja na kwenda nyingine. Karibu sana na Mungu akubariki. Ujumbe wa siku ya leo unasema ya kwamba faida na mapito. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Ninarudia tena. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kwa namna ambavyo nimekutajia ujumbe huu ikawa ni mgumu kidogo, lakini utaelewa tu kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea kufundishana katika ujumbe huu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, naamini kabisa atakufanya kuelewa na kuweza kupata vizuri zaidi kwa namna ya upana. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida na mapito ya vile mtu anavyokuwa na nguvu za Mungu. Unapokuwa na nguvu za Mungu kuna faida, lakini kuna mapito pia kwa sababu ya nguvu ya Mungu ulionayo. Na ndio maana siku zote watu husema, wanadamu wa kawaida kabisa, yawezekana na wewe ukawa miongoni mwao, ya kwamba mti wenye matunda hauachi kurushiwa mawe. Maana yake ni kwamba faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Unapoona ni kwamba kuna namna ya vita inakuandama sana, ni kwa sababu ya nguvu au ulio nayo. Kwa sababu shetani hafuatilii aliyepooza. Shetani hafuatilii watu ambao wamepooza. Hufuatilia watu wenye nguvu, watu wenye uwezo, watu wenye mamlaka. Hao ndio anaodili nao, kwa sababu anajua kabisa watu hawa wanaharibu mipango yake. Wanajua kabisa ya kwamba wao wanaposimama wanafanya nini katika Bwana. Kwa hivyo shetani naye anatambua watu hawa wanaposimama nini kinatokea. Kuzimu inasikia zile sauti. Kuna vitu vinaharibika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu vinaharibika kuzimu. Kwa hiyo shetani hufuatilia watu wenye power, wenye nguvu ndani yao, sio wale waliopooza. Huwafuatilia watu wenye nguvu na ufahamu mkubwa wa kiroho, kwa sababu anajua nikiwaangusha hawa lazima niuteke ulimwengu, niiteke dunia, kwa sababu hapata kuwa tena na mwenye nguvu wa kuweza kuwaambia watu okoka, wa kuweza kuwaambia watu acheni dhambi, wa kuweza kuwaambia watu huko mliko ni shimoni, wa kuweza kuwaombea wengine waweze kufunguliwa mapepo mabaya, vifungo, magonjwa na yale yaliyo mabato kanana kuzimu kuondoka ndani yao. Kwa hivyo shetani anachokifanya, anafuatilia watu wenye nguvu, anaweza kuwafuatilia watu wenye nguvu. Kwa hiyo ni kwa namna gani unaweza kujifunza ndani ya ujumbe huu? Kwa hiyo kuna faida na mapito, faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Kuna namna ambavyo unapaswa kuelewa. Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo mwanadamu aliye karibu sana na Mungu kwa kiwango kikubwa hupokea nguvu za kutosha ndani yake. Hupokea nguvu za kutosha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kuna namna ambavyo mwanadamu anapata shida au anapitia mapito fulani, kwa sababu si kwa sababu ya uwepo wake, ni kwa sababu ya nguvu alizonazo, ni kwa sababu ya mamlaka aliyonayo, ni kwa sababu ya vile ambavyo ana uwezo ndani yake wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, hilo lazima uweze kulielewa. Kwa hivyo kila mwenye nguvu za kutosha ndani yake Hutenda mambo makuu ambayo wengine hawatayaelewa. Wengine hawatayaelewa kwa sababu bado hawajafikia kiwango cha kimo hicho. Na ndio maana siku zote mtu mwenye vita kubwa sana katika ulimwengu wa roho na katika mwili ni yule ambaye anakuwa na uwezo mkubwa sana na uwezo mkubwa sana wa Mungu ndani yake. Hivyo watu hawa wa kawaida huwa na vita ya kuweza kuwatazamia wengine kwa kutumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo unapaswa kujua, ndugu mpendwa, ya kwamba iko vita ambayo inakuwa inawasumbua sana watu wenye power ya Mungu, wenye nguvu ya Mungu. Kwa hivyo kuna faida na mapito anayoyapata mtu mwenye nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iko faida ya nguvu za Mungu, yaani kuna faida ujapokuwa na nguvu za Mungu, lakini pia yako mapito kwa kupelekewa na nguvu ya Mungu. Kwa nini? Si kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yako ili uweze kupitia mapito, hapana. Isipokuwa mapito yanakuja kulingamana na vile ulivyo na nguvu hizo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu mpendwa, natamani sana uweze kunielewa juu ya hilo. Watu hawa wanakuwa na vita kubwa sana kwa sababu wao ndio kisababishi cha kuwafanya watu wengi waijue kweli ya Bwana, kuwa na ufahamu mkubwa zaidi wa Mungu ndani yao, pamoja na kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali ambavyo shetani aliwanasa au aliviweka ndani yao. Na ndio maana kuna namna ambavyo shetani hufanya vita na wenye nguvu. Yeye hutembea na wale wenye nguvu. Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo asiye na uwezo na upako na nguvu ndani yake, yule ni mtu ambaye pengine anaweza vita yake silingane na wale ambao wanakuwa na uwezo mkubwa wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo jambo ambalo mimi ninataka uelewe siku ya leo ni kwamba kuna faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna wakati watu wanatafuta kuweza kumwangamiza Yesu, sio kwa sababu ya uwepo wake na sio kwa sababu ya vile ambavyo yeye yupo pale, isipokuwa wanatafuta kumwangamiza kwa sababu ya uwezo alio nao, kwa sababu ya nguvu alizo nazo. Wamejua kabisa mtu huyu mbona anazungumza mambo ya ajabu, wakatambua kabisa mtu huyu mbona anafundisha mafundisho ya ajabu, hatuwezi tukayaelewa kwa sababu kimo tulichonacho hakifanani na kimo cha ufahamu wake, hakifanani na kimo cha mafundisho yake. Na ndio maana siku zote unapoona mtu anapingana na kile unachokitoa kwa habari ya Mungu, iwe ni mafundisho, iwe ni ujumbe, tambua kabisa ya kwamba kimo alichonacho hakiendani na kimo cha uwezo wa ufahamu wa mafundisho wa jumbe unazozitoa. Na ndio maana ni vigumu sana. Kuna wakati watu wanaweza wakakuona wewe kana kwamba unachokizungumza ni kibaya, unachokitoa ni kibaya, kwa sababu kimo chao bado hakijakidhi kuweza kufikia kiwango cha kukuelewa kile unachosema. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu anashindwa kuelewa au hajaelewa kile ambacho wewe umekitoa, anakisikia lakini hajakielewa, maanake ni kwamba kimo chake au uwezo wake bado haujalingana na uwezo unaotoka anaosikiliza kwa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Utakuwa na nguvu za Mungu sawa, lakini kumbuka kuna mapito yanaweza yakakuijilia kwa kupelekewa na zile nguvu za Mungu. Yanakujaje yale mapito? Hayasababishwi na hizo nguvu za Mungu, isipokuwa wale wanaozitazama zile nguvu, kuna namna hawapendi kuziona ndani yako, kuna namna hawataki zile nguvu ziwe ndani yako, na ndio maana kuna jinsi wanafanya kuweza kutaka kukurudisha nyuma au kukutolea zile nguvu kama walivyofanya kwa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Wafilisti walikuwa wakimsakama sana Samsoni, sio kwa sababu ya uwepo wake, bali ni kwa sababu ya nguvu iliyokuweko ndani yake, kwa sababu Samsoni alikuwa ni tishio sana. Samsoni alikuwa ni mtu wa ajabu sana, na vivyo hivyo Yesu ndivyo alivyokuwa pia, na kwa kiwango kikubwa zaidi ya Samsoni. Wayahudi walikuwa wakishangaa sana, Wanapomwona Yesu akifundisha, akitoa mafundisho ndani ya masinagogi yao, wanaanza kujiuliza ya kwamba je, huyu si mwana wa Mariamu, si mwana wa Yusufu, ndugu zake si hawa? Wanajiuliza maswali, wanashindwa kupata majibu, kwa sababu kinachowashangaza sio kwa sababu yeye anaitwa Yesu, no, sio kwa sababu ya anavyoonekana, hapana, ni kwa sababu ya nguvu alizonazo ndani yake. Hivyo wakaanza kumsababishia mapito, lakini chanzo cha wao kuanza kumpelekea mapito yale ni kwa sababu ya nguvu alizonazo. Yawezekana kuna wakati ambao wewe unaupitia, kuna wakati ambao unaweza ukaupitia, si kwa sababu ya vile Mungu amekuacha, hapana, ni kwa sababu ya nguvu ambazo unazo ndani yako. Kwa hiyo kuna watu wanatumika vibaya kwa namna ya giza, na pia shetani mwenyewe na vita kwa jumla inakufuatilia kwa sababu ya namna ambavyo nguvu zako ulizonazo. Wanajua kabisa tukimwacha huyu na nguvu alizonazo tutaharibikiwa. Tukimwacha huyu na nguvu alizonazo kuna vitu vitaharibika kuzimu. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo shetani anafuatilia kwa sababu ya nguvu alionayo. Na ndio maana sio kila mwanadamu ana vita. Wana vita wale wenye nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana vita wale wenye nguvu za Mungu ndani yao. Kwa lazima ulitambue hilo ndugu mpendwa. Lazima ulitambue hilo. Kwa hivyo tunaona Yesu akapata shida sana ya mapito, lakini ni kwa sababu ya vile alivyokuwa akiwashangaza kwa nguvu zake. Haleluya. Ni kwa sababu ya vile alivyokuwa akiwashangaza kwa nguvu zake. Na ndio maana nguvu zake alizokuwa nazo zikapelekea wale watu kuzichukia na kumsababishia mapito. Kumbe nguvu za Mungu ndani yangu zinaweza zikapelekea fulani na fulani na fulani au watu kadhaa wakanichukia kwa sababu ya nguvu nilizonazo. Lakini ningekuwa nimepooza, nisingekuwa na vita, nisingekuwa na chuki na watu wakanichukia, nisingekuwa na jambo lolote la kusemwa semwa. Aha, hapana, isingetokea hiyo, kwa sababu mti ambao hauna matunda hautaona watu wakienda pale na kurusha mawe. Mti wenye matunda matamu, wenye matunda matamu. Sijawahi kuona mtu yuko kwenye mchongoma anarusha mawe juu akitafuta matunda. Huyo labda awe ni kidogo zimepotea, haziko sawa. Lakini pia hata kichaa mwenyewe utambua kabisa kwamba hapa hakuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapoona mawe yanarushwa sana, wakati mwingine mpaka yale matawi ya ule mti yanavunjwa, yanavunjwa. Maanake utambue kabisa ya kwamba kuna namna ambavyo mti huo una faida kubwa sana, lakini mti huo unapitia mapito, unavunjwa, watu wanarusha mawe, wanaukwangua wengine, wanaukatakata, wanauharibu. Maanake hayo ni mapito ya mti kwa sababu una matunda. Matunda ndiyo nguvu yake ya kuwafanya wale watu wautazame kwa namna ya kuushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri umeanza kunielewa vyema, na ninaamini kabisa kwa kadri tunavyozidi kwenda umeanza kuelewa vyema, ndugu mpendwa, katika ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, kabla ya hapo sijaendelea sana, ninataka nitoe maana ya neno nguvu. Maana ya neno nguvu. Unajua hauwezi ukajifunza jambo na ingali haujui maana ya jambo hilo. Hauwezi ukataka kujua jambo fulani au kuhusu habari fulani na haujui maana ya habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuangalie maana ya neno nguvu. Maana ya neno nguvu. Haleluya. Tuangalie maana ya hili neno nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Je, nini maana ya neno nguvu? Ninatamani ndugu mpendwa uweze kujua. Maana watu wengi wanachanganya sana, wanachanganya sana. Kuna maneno uweza, uwezo, lakini pia tunaona uwezo hiyo inakuja kwa namna ya nguvu. Kuna uweza na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya nguvu? Ni muhimu sana kuweza kulifahamu neno hili maana yake, kwa sababu huwezi kujifunza kitu ambacho haujui maana yake ni nini. Kwa hivyo ni muhimu kutambua ama kuna ulazima wa kuweza kufahamu nini maana ya neno nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maana ya neno nguvu. Nitakupa maana kama tatu tu ambazo zitakusaidia kwa wewe kuweza kujua nini maana ya neno nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo litakupa faida sana, litakupa faida sana. Naam, tuangalie kwa habari ya maana ya kwanza, maana namba 1. Haleluya. Maana namba 1. Nini maana ya neno nguvu? Tuangalie maana ya kwanza. Nguvu maana yake ni ule uwezo wa kumwezesha mtu Kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu yasingeweza kufanyika. Ninarudia tena maana ya kwanza. Maana ya kwanza. Nguvu maana yake ni ule uwezo wa kumwezesha mtu kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu yasingeweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninarudia tena mpendwa, ninaamini kabisa unaanza kunielewa sasa ya kwamba faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Utaelewa tu huko mbele ya kwamba ni kitu gani ambacho ujumbe huu unataka kukuelekeza wewe na kukufundisha. Yawezekana kupitia ujumbe huu ukapata nguvu na uwezo, ukapata pia namna ya kuwa jasiri zaidi na ukawa ni mtu wa kusonga mbele na sio kurudi nyuma tena. Nguvu maana yake ni ule uwezo wa kumwezesha mtu kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu yasingeweza kufanyika. Hiyo ni maana ya kwanza. Hivyo namna hii huitwa nguvu kwa sababu uwezo au ile hali ya kumwezesha mtu kufanya kitu ambacho akili yake haiwezi, manake huo tunaita ni uwezo ambao ni nguvu. Maana yake ni ule uwezo wa kumwezesha mtu kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu yasingeweza kufanyika. Hiyo ni maana ya kwanza. Nimekuambia nitakupa maana tatu tu. Maana namba mbili. Maana namba mbili. Maana namba mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu maana yake ni ule uwezo unaokupa wewe kufanya kitu ambavyo au kufanya vitu ambavyo visingewezekana kufanyika kwa hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Maana ya pili ya neno nguvu. Nguvu maana yake ni ule uwezo unaokupa wewe kufanya vitu ambavyo visingewezekana kufanyika kwa hali ya kawaida. Visingewezekana kufanyika kwa hali ya kawaida. Maana hiyo, kwa namna hii tunaita ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno nguvu maana yake ni ule uwezo unaokupa wewe kufanya vitu ambavyo visingewezekana kufanyika kwa hali ya kawaida. Twende maana ya tatu. Maana ya tatu. Haleluya. Maana ya tatu ya nguvu. Nguvu maana yake ni ule uwezo wa kufanya kitu zaidi ya akili zako za kibinadamu. Nguvu maana yake ni ule uwezo wa kufanya kitu zaidi ya akili zako za kibinadamu. Hiyo inaitwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu tunayoiongelea maana yake ni nguvu itokanayo na Mungu, wala sizungumzi kwa habari ya nguvu zingine ambazo hazina utukufu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nguvu maana yake ni ule uwezo wa kufanya kitu zaidi ya akili zako za kibinadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno nguvu, nguvu maana yake ni kwamba ni ule uwezo wa kufanya kitu zaidi ya akili zako za kibinadamu. Hiyo ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu, na lazima uelewe ya kwamba neno nguvu ni maana yake nini. Maana itakusaidia sana na kukufanya kuwa na ufahamu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukufanya kuwa na ufahamu mzuri sana. Haleluya. Kwa hivyo tumeona kwa habari ya maana ya kwanza ya kwamba nguvu maana yake ni ule uwezo wa kumwezesha mtu kufanya mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu yasingeweza kufanyika. Lakini pia tukaona kwa habari ya maana ya pili, nguvu maana yake ni ule uwezo unaokupa wewe kufanya vitu ambavyo visingewezekana kufanyika kwa hali ya kawaida. Lakini pia maana ya tatu tukaona kwa habari ya maana ya nguvu ya kwamba nguvu maana yake ni ule uwezo wa kufanya kitu zaidi ya akili zako za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huitwa nguvu, huitwa nguvu. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa nini maana ya neno nguvu. Haleluya. Hivyo kuna faida kubwa sana ya mtu kuwa na nguvu za Mungu ndani yake. Lakini pia vile vile kuna mapito ambayo mtu huyo anaweza kuyapitia kwa sababu ya nguvu za Mungu alizonazo. Na ndio maana siku zote mti wenye matunda kama ambavyo nimesema mwanzo hupigwa mawe kwa sababu na matunda matamu. Lakini mti ambao na matunda ni sumu, ni machungu, kamwe hautaona mtu akiwa anaushambulia au hautaona watu wakiwa wamerundikana pale kwa ajili ya kutafuta chakula hicho ambacho ni matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Na tukisoma kwa habari ya maandiko kitabu kile cha Yohana Mtakatifu na ile sura ya 5, nataka nikuonyeshe jambo pale ya kwamba ni kwa nini hata Yesu mwenyewe alianza kuiona vita au vita ilimwendea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Kwa nini Yesu anapitia mapito? Kuna kitu gani ambacho kinasababisha Yesu apitie mapito? Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu ya yeye yupo au ni kwa sababu ya kitu gani? Si kwa sababu ya uwepo wake, ni kwa sababu ya nguvu alizozibeba. Haziwafurahishi watu wengine, zinawafanya watu wengine kuwa na majungu, zinawafanya watu wengine kuona hapana, anakosea, kuona hapana, hatendi vyema. Ni kwa sababu ya nguvu ambazo anazo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ufahamu wako mkubwa ulionao unaweza ukautoa mbele za watu au ukauweka mahala wasiuelewe. Hasa kitendo cha wao kutokuelewa, maana yake ni kwamba tafsiri nyingine watakayoipata mtu huyu anakwenda kinyume. Na ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa akivifanya vitu wao wanasema anakufuru, kwa sababu hawakuwa na kimo ama ule uwezo wa kutambua ya kwamba anachokifanya Yesu ni sahihi. Wao hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote unapoona mtu amefanya kitu cha kimungu ambacho wewe unaona sio sawa, yawezekana umeona sio sawa kwa sababu ya kimo ulichonacho, lakini kwa yeye aliyefanya amefanya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yapo, na ndio maana leo hii makanisani kuna vita, kuna vitu vinaharibika kwa sababu ya watu kutokuelewa na kutokujua kimo alichonacho mwenzake na mtu mwingine na wengine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwa habari ya kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 18. Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 18. Nitasoma ili kuweza kukuonyesha jambo zuri katika sura hiyo ya 5 kitabu cha Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukiwa na Biblia yako fungua tu tuweze kusoma kwa pamoja ili uweze kuelewa zaidi ni kitu gani ambacho kilitokea pale. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati Yesu anapitia mapito kwa sababu, si kwa sababu ya uwepo wake, si kwa sababu yeye alivyokuwa anaonekana, pengine alikuwa anaonekana tofauti sana, maana pia aliuchukua mwili wa kibinadamu. Kwa hivyo kwa watu wa kawaida ambao hawakutambua, wao walijua pia na Yesu pia ni mwanadamu kama wao, lakini kwa wale ambao walitambua kwamba ni Masihi ni kwa sababu ya mafuta aliyokuwa nayo, uwezo aliyokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kitu gani kilitokea katika sura hii ya 5 kunako kitabu cha Yohana Mtakatifu, ili tuone ya kwamba kilichowafanya Wayahudi na watu wengine kuweza kumwandama Yesu kwa namna ya kutaka kumuua ni kitu gani? Je, ni kwa sababu ya uwepo wake? La hasha, ni kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba tukianza na mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 18. Biblia inasema kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Mstari wa pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania anasema Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Wakingoja maji yachemke. Kumbuka ni siku ya Sabato. Ni siku ya Sabato, sikukuu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari ule wa 5, Biblia inasema ya kwamba na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38, mtu hawezi. Je, alikuwa na magonjwa gani? Mstari wa 6, Yesu alipomuona huyu amelala, maanake ni yule mtu ambaye alikuwa hawezi miaka 38. 38. Anasema naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yesu akamuuliza yule mtu aliyekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari ule wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Simama, jitwike godoro lako uende. Maanake ni kwamba akaponywa kinyume ama nje na vile ambavyo yeye alitaraji kuweza kupata uponyaji kwa kupitia birika baada ya maji kutibuliwa. Lakini Yesu akamwambia, simama, ujitwike, jitwike godoro lako uende. Mstari ule wa 9, Biblia inasema mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Mstari wa 10, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Yule sasa aliyepona anawajibu Wayahudi. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu aliyeponywa hakuwa bado anamfahamu Yesu. Tazama jinsi nguvu ya Mungu au nguvu ya ufalme wa mbinguni ilivyokuwa ikifanya kazi ndani ya Yesu. Alafu utaona, je, kuna mapito gani au kuna nini ambacho kinatokea baada ya nguvu ya Mungu kudhihirika mahala. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakamuuliza yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Mstari wa 12, mstari wa 13, Biblia inasema lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani. Maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakumtambua vyema kwamba ni nani. Mstari ule wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Usitende dhambi tena. Maanake ni kwamba kupoza kwake na mabaya hayo na magonjwa hayo ilikuwa ni dhambi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Alimtambua baada ya kukutana naye katika hekalu. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Alitenda hayo siku ya Sabato. Mstari wa 17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Ikiwa Baba yangu hana limitation kwa habari ya kuwaponya watu, kuwajali watu na kuwafungua, nami sina limitation juu ya hilo. Yesu anawajibu. Mstari wa 18, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua. Walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme jambo kwa habari ya andiko hili ambalo tumelisoma wakati huu. Jibu hapa ni kwamba si kwa sababu watu hawa waliona namna ambavyo Yesu amefanya, wameshangazwa na nguvu zile. Manake kilichowaudhi ni kwamba kwa nini mtu huyu awe na uwezo wa kufanya kitu? Kwa hiyo nguvu alizokuwa nazo zikatenda kinyume na lile birika, ya kwamba yeye uwezo wake ni mkubwa kuliko vile ambavyo pengine malaika angetibua yale maji ndipo mtu aponywe. Yeye akatamka tu maneno ya kwamba jitwike godoro lako uende, mtu akapona. Kwa hiyo zile nguvu ambazo zilikuwa ndani yake zikaanza kumpitisha Yesu kwenye mapito. Maana yake ni kwamba kuna watu wakawa wanamvizia ili waweze kumuua, lakini ni kwa sababu tu ya zile nguvu ambazo alikuwa nazo ndani yake. Tusome tena Yohana Mtakatifu ile sura ya 7, sura ya 7 na mstari wa kwanza hadi wa 7. Tusome hapo pia utajifunza jambo kuu sana na zuri kwa habari ya faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Kuwa na nguvu za Mungu ni faida, lakini pia kuwa na nguvu za Mungu yatakuja mapito kwa sababu tu ya hizo nguvu ulizonazo. Shetani atafanya vita na wewe kwa sababu ya kutaka kukurudisha nyuma, lakini pia Jamii itafanya vita na wewe kwa sababu ya kutaka kukurudisha nyuma, na hiyo yote ni kwa sababu ya nguvu za Mungu ulizonazo. Hebu piga picha ama vuta taswira, vipi usingekuwa na nguvu za Mungu? Nani angekufuatilia? Nani angehusika na maisha yako? Maanake ni kwamba tunaona wakaanza kumvizia vizia Yesu kwa sababu ya nguvu alizonazo. Maana yake ni kwamba wanachokitafuta sio Yesu, wanatafuta kuweza kuzifuta au kuziangamiza au kuzifuta wasizione tena nguvu ambazo zinatenda kazi ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatafutwa kwa sababu ya uwezo alio nao, kwa sababu ya nguvu alizonazo. Hilo lazima ulitambue, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima uweze kulitambua. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 7 na mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tusome tu ndugu mpendwa, na hapo utajifunza jambo zuri sana ambalo litakupa faida pia. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tusonge mbele. Mstari wa kwanza unasema kwamba na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Hakuwa anatembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Kwa nini Wayahudi wanatafuta kumuua Yesu? Jambo liko wazi kabisa. Biblia inatuonyesha ya kwamba kwa nini alikuwa haendi mahala, na kwa sababu ya Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Jibu liko wazi, ni kwa sababu ya zile nguvu alizokuwa nazo. Tazama sasa, anashindwa kwenda mahala kwa sababu ya nguvu alizonazo. Maanake ni kwamba kuna faida na mapito ya nguvu za Mungu kuwa ndani yako. Sasa kwa sababu ya zile nguvu za Mungu alizonazo, maanake ni kwamba zinampelekea au zinawapelekea watu kuweza kuzichukia. Wanazichukia zile nguvu, hawataki kuziona. Kwa hivyo unaweza ukawa na kitu ambacho ni cha kwako, Mungu amekupa kama zawadi, lakini kitu hicho watu wengine wakaanza kukuandama kwa sababu wamekiona kitu hicho. Maanake ni kwamba unaanza kupata mapito kwa sababu ya kitu hicho, unaanza kupitia wakati mgumu kwa sababu ya kitu hicho. Lakini wacha nikwambie siku ya leo ya kwamba ikiwa unazo nguvu za Mungu na wao wanasababisha vita na kuleta mambo mabaya kwa sababu ya nguvu ulizonazo, hebu zitumie nguvu hizo kuyapangua mabaya yao, zitumie nguvu hizo kuyafuta mabaya yao, nao wa ushindi utauona kwa jina la Yesu. Kwa sababu hata Paulo akasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nami naamini kabisa ya kwamba kwa nguvu ulizonazo utashinda na kuvuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utavuka na kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza wazi ikisema kabisa ya kwamba na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka, naamini Biblia yako inasema hivyo pia, hakutaka kutembea katika Uyahudi. Hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa nini hakutaka kutembea katika Uyahudi? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua, wakitafuta kumuua. Sasa kwa nini watafuta kumuua? Tuendelee kusoma maandiko, mstari wa pili. Biblia inasema na sikukuu ya Wayahudi, anasema sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Maanake ni kwamba ilikuwa iko karibu kufanyika. Basi ndugu zake wakamwambia, ile sikukuu ilikuwa tayari iko katika maeneo yale na tayari ilikuwa imeshafanyika maandalizi yake. Maana yake kulikuwa na sikukuu pale. Lakini Yesu hakuona ya kwamba hapana, siwezi kwenda kule kwa sababu kuna namna ambavyo, kwa sababu ya nilivyo na nguvu nilizonazo, fahamu nilio nao, kuna wanaotafuta kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaotafuta kuniua. Hilo lazima liweze kueleweka, mtu wa Mungu. Hilo lazima liweze kueleweka. Naam, mstari wa 3. Basi ndugu zake wakamwambia nani? Wakamwambia Yesu, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe akataka. Anasema ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5, maana hata nduguze hawakumwamini. Hawakuweza kumwamini. Mstari ule wa 6, Biblia inasema basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Mstari ule wa 7, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Kwa sababu mimi naushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi zake ni mbovu. Na ukisoma mstari huo wa 7 tena kwa kutafakari vizuri, Biblia inasema wazi ya kwamba ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi. Hauwezi kuwachukia ninyi. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwachukia ninyi maana bado kuna nguvu ambayo ingewafanya ninyi muweze kuukemea uovu. Hiyo nguvu haipo. Lakini anasema hivi, bali hunichukia mimi kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba Yesu anaushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi za ulimwengu ni mbaya. Haleluya. Kazi za ulimwengu ni mbaya. Kwa lazima utambue mpendo ya kwamba kwa nini Yesu anaandamwa na vita? Kwa nini Yesu anaandamwa na watu? Wengine wanamvizia mahala wanataka kumuua. Wengine wanamvizia mahala wanataka waweze kumwangamiza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya nguvu alizonazo. Kwa hivyo kwake ile hali inakuwa ni mapito, lakini kwa sababu tu ya nguvu alizonazo. Unaweza ukapitia wakati fulani, si kwa sababu ya uwepo wako, ni kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Kwa hivyo lazima utambue ya kwamba kuna saa unaweza ukapitia mambo magumu sana kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku zote wanaomiliki ufalme wa Mungu, Biblia inasema ni wale wenye nguvu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukiteka kitu na kukimiliki asipokuwa na nguvu. Lazima awe na uwezo ndani yake. Biblia inazungumza wazi kabisa ukisoma kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 11 na mstari wa 11 hadi wa 12. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 12 Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nao wenye nguvu wauteka. Hakuna jambo mpendo ambalo linakuja pasipokuwa na nguvu ndani yako. Lazima uwe na nguvu. Na ndio maana Yesu akasema mtachukiwa na watu wengi kwa sababu ya nguvu ya jina langu. Mtachukiwa na watu wengi kwa sababu ya nguvu ya jina langu. Maana yake ni kwamba anaposema mtachukiwa na watu wengi au ulimwengu utawachukia kwa sababu ya jina langu, maana yake ni kwa sababu ya ule uwezo. Maana hata jina lisingekuwa na uwezo, sidhani kama ulimwengu ungeweza kukuchukia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiwa na uwezo au nguvu au mamlaka kuliko mtu mwingine au kuliko wengine, lazima tu ataanza vigisu vigisu vya kuweza kukufanya wewe ukose amani, vya kuweza kukufanya wewe uwe tofauti na ukateremka ukarudi nyuma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna namna mpendo ambavyo unapaswa kuweza kuelewa kwa namna ya kwa nini mtu anakuwa ana vita, ya kwa nini mtu anapitia mapito. Ni kwa sababu ya nguvu alizonazo. Kwa hiyo faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Kuna mapito ambayo hayasababishwi na nguvu za Mungu au hayapelekewi na nguvu za Mungu. Kuna mapito ambayo ni shetani mwenyewe anasababisha ndani ya mtu. Ninaomba hapo niweze kufafanua. Kuna mapito ambayo shetani anataka upitie, lakini kuna mapito ambayo yanasababishwa, yanaletwa kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Maana yake ni kwamba kuna watu wakikutazama wanakuonea wivu kwa nguvu ulizonazo, wanakuonea wivu kwa ufahamu ulio nao. Hivyo kuna namna ambavyo wanafanya kuhakikisha unarudi nyuma, kuhakikisha una drop chini. Haleluya, unashuka chini. Na ndio maana kuna namna ambavyo unapaswa kuweza kutofautisha kati ya vita au mapito ya shetani ya ibilisi juu ya maisha yako na kati ya mapito ya wanadamu kwa kutaka wao, kwa mapenzi yao, kwa fikra zao mbaya, wanataka ushuke chini. Ni kwa sababu ya nguvu na ufahamu ulio nao. Na wakati mwingine uweze kutambua mpendwa, kuna saa unaweza ukatoa kitu au kuweza kuzungumza kitu mbele ya watu wengi wakashindwa kuelewa na tafsiri yao ikawa mbaya, kwa sababu wewe umekitoa kitu au umetoa ujumbe ambao haufanani na level walizonazo, hauendani na kimo cha maarifa yao, hauendani na hali ya ufahamu wao, na ndio maana watakitafsiri kana kwamba ni kibaya, ni kama umewatukana, ni kama umewadhalilisha.
Ni kama umewadharau, kumbe sivyo. Ni vile tu ambavyo wamekisikia kitu ambacho hakiendani na kimo cha uwezo wao, hakiendani na kimo cha ufahamu wao. Na ndio maana kuna saa unaweza ukatoa kitu. Yesu alikuwa akitoa vitu, watu wanachukia, watu wanaguna, wanasema huyu mtu anakufuru Mungu. Sio kwamba anakufuru Mungu, Yesu hawezi kumkufuru Baba, isipokuwa alichokifanya ni sahihi. Kwa nini wao wakatafsiri ya kwamba anakufuru? Walitafsiri vile kwa sababu hawakumuelewa Yesu. Kwa hivyo wakaanza kusababisha mapito kwa Yesu ya kwamba wacha tumvizie, wacha tuanze kumtengenezea hiki. Watu wanaweza wakakutengenezea pressure, wakaanza kukuandalia mambo ambayo utaanza kuishi kwa kukosa amani kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sio kila neno mpendwa watu watalikubali. Unaweza ukalitoa neno kwa sababu umelitoa kwa ufahamu mkubwa, umelitoa kwa uwezo mkubwa, na ukafanya jambo ambalo umelifanya kwa uwezo mkubwa. Sio kila mtu atalikubali, sio kila mtu ataliaccept lile jambo, ataliagree lile jambo. Kuna watu watapinga kwa sababu bado ufahamu wao haujaendana, haujamachi kabisa na kile kilichofanyika, na ndio maana kwao kitakuwa ni kibaya kwa sababu hakijaendana na maarifa walionayo, hakijaendana na uwezo walionao, hakijaendana na maarifa walionayo, hakijaendana na tafakari walizonazo. Kwa hiyo lazima tu kwao kitaonekana ni kibaya au kiko tofauti. Yesu anafanya jambo, wao wanasema na kufuru. Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo wao hawajajua. Pamoja na Yesu anawaambia kazi ya Baba yapasa ifanyike wakati wote, na Baba yangu huzifanya kazi zake wakati wote, nami yanipasa kuzifanya wakati wote. Lakini wao kwa kuwa hawana huo ufahamu, watamwambia unakufuru, watamwambia unaharibu, watamwambia unavuruga, watamwambia ni mharibifu, kwa sababu hawajui, hawajawa na uelewa, hawajawa na ufahamu ya kwamba alichokifanya ni sahihi. Maanake ni kwamba tunapaswa kuwa na uwezo, tunapaswa kuongezeka, ili kila jambo ambalo linafanyika lisiwe ni mshangao kwetu kana kwamba tukalikana, bali liwe ni jambo ambalo Yesu mwenyewe ameliamuru liwepo. Na ndio maana kuna wakati ambao Yesu mwenyewe alisema ya kwamba ninyi mtafanya na makubwa kuliko haya, na makubwa kuliko haya. Yanapofanyika yale ambayo ni makubwa kuliko hayo ambayo ninyi mnayafahamu, mnaanza kuyapinga kwa sababu tayari yamefanyika yale ambayo hamkuyawaza, hayapo kwenye akili zenu, hayapo kwenye fahamu zenu. Kwa hiyo yakifanyika lazima tu yapinge, kwa sababu ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wako, ni mambo ambayo yako nje ya kutafakari kwako, ni vitu ambavyo viko nje ya akili ya kibinadamu, ni vitu ambavyo viko nje ya ufahamu wangu. Kwa hiyo lazima tu nitavipinga kwa sababu viko nje ya utafakari wangu, viko nje ya ufahamu wangu. Kwa hiyo kuna namna mpendwa, ili niweze kuvielewa vile ambavyo vinatokea na kufanyika, lazima kwanza niwe na uwezo mkubwa na maarifa na ufahamu wa kimo cha juu, ili niweze kuwa ni mtu mwelewa wa kuelewa kile ambacho kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima uweze kulielewa mpendwa. Twende tusome pia andiko jingine, kitabu cha Luka ile sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 16 hadi mstari wa 30. Nataka nikuonyeshe jambo hapo ndugu mpendwa. Luka ile sura ya 4 na mstari wa 16 hadi mstari wa 30. Kuna jambo ambalo ninatamani pia ndugu mpendwa uweze kulifahamu hapo. Biblia inasema kwamba akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akasimama ili asome. Asome nini? Twende taratibu utaelewa. Mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Akatafuta mahali palipoandikwa. Mstari ule wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, maana yake mateka. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mstari ule wa 20. Nini kilitokea? Mstari ule wa 20. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, maana yake yule kuhani aliyekuwa pale. Akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Wakamkazia macho. Kwa nini? Na amesoma kitu ambacho na wao wanakifahamu. Amesoma kitu ambacho ni cha pale pale ndani ya sinagogi.
Hajanyosha mkono ya kwamba akanyosha mkono kikashuka kitabu alafu akasoma, no. Akakifungua kilichokuweko pale pale. Alipomaliza pia akamrudishia yule mtumishi wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa watu wakamkazia macho? Kwa nini? Tofauti ni kwamba kwa nini wasimkazie yule mtumishi aliyekuweko pale, wale makuhani waliokuweko pale? Hawakuwakazia hao kwa sababu tofauti ya Yesu na yule mtumishi au na wao ni kwamba nguvu alizokuwa nazo na jinsi ya usomaji aliyoutoa pale, ufahamu aliyoutoa pale, namna alivyotoa kitu kwa Roho na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakashangaa, wakamkazia macho. Kwa nini? Hii ni faida ya kuwa na nguvu za Mungu, lakini pia jinsi walivyomkazia macho, manake wanaweza wakaanza kumwandalia mapito sasa, manake vigisu vigisu, majungu, kumwandalia vitu ambavyo vitamfanya Yesu aanze kupitia wakati mgumu. Na ndio maana kuna wakati ambao unapofanya vyema, kuna namna ya mapito yanaanza kuanza kuja kwako, yanaanza kuteremka kwako, unaanza kupitia wakati mgumu kwa sababu tu ya watu fulani au shetani ameziona nguvu za Mungu ulizonazo ndani yako. Na ndio maana kuna wakati ambao unatakiwa uzifumulie nguvu hizo ziweze kupingana na shetani na hayo mapito anayoyaleta, kuyasukumia mbali, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka na uwezo, na nguvu za shetani ziko chini ya unyayo wako. Lazima ulitambue hilo na uweze kulitumia, maana nguvu ulizonazo ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya kuwa zawadi kwako, na ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wengine. Kuna wakati ambao unatakiwa kujua na kutambua, mpendo, kwamba nguvu ulizonazo lazima zisimame kwa ajili ya kukutetea wewe na kwa ajili ya kupigania huduma yako, kwa ajili ya kupigania hatua zako na maisha yako kwa jumla, na ndugu zako na jamaa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. Akamkazia macho, mstari ule wa 21. Mstari wa 21, Biblia inasema kwamba akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wanashangaa sana, mtu huyu anazungumza maneno yenye power, anazungumza maneno yenye nguvu. Yani wanashangaa sana, na ingali ni kitu ambacho makuhani wa hapo ndani ya sinagogi walikuwa wakiyasoma kila siku, na yamkini au yawezekana na wao pia wanayafahamu kabisa hayo maneno ambayo Yesu ameyasoma, lakini wao wanashangaa, wanashangaa sana. Biblia inazungumza wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana pia wakakushangaa sana wanadamu, wakaanza kujiuliza, je, huyu si mtoto wa fulani? Huyu si mtoto wa mzee Munkunda? Mbona leo yuko hivi? Huyu sio mtoto wa mzee Ramazani, mbona yuko hivi? Huyu sio mtoto wa mtu fulani, mbona yuko hivi? Ni kwa sababu ya power ulionayo, ni kwa sababu ya nguvu ulizonazo zinawapa kuwashangaza wao. Yawezekana wao walikuwa kikisoma chuo hicho na hiyo sehemu ambako Yesu aliisoma, lakini pasina nguvu na ufahamu mkubwa wa Mungu ndani yao. Na ndio maana aliposoma Yesu kuna tofauti ilionekana, na ndio maana kukasababisha mgawanyiko ndani ya mioyo ya watu, kukasababisha matengano ndani ya mioyo ya watu. Wakamkazia macho, wakamtazama kwa jicho baya kabisa la kuweza kumtisha ya kwamba wewe ulichokifanya mbona tunakishangaa, mbona haujaenda sawa na makuhani tuliowafahamu, mbona haujaenda sawa na hawa watumishi wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati lazima nguvu za Mungu zisimame ili uweze kuwashangaza watu. Pale pale wakapata ufunuo na kusema, je, huyu si mwana wa Yusufu? Wanaanza kujiuliza, lakini hayo yote yanaletwa na nini? Na nguvu za Mungu ndani yako, na nguvu za Mungu ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ule mstari wa 23. Biblia inasema kwamba akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alizungumza haya akiwaambia kwamba itafika wakati mtaniambia, jiponye mwenyewe. Jiponye mwenyewe. Maana kama yeye ni tabibu anaponya watu, anawaambia watu inuka uende, jitwike godoro lako uende, wewe umepona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, vilema wale wanapata kuweza kuwa sawa, na wale waliopooza pia wananyanyuka tena, na watamwambia jiponye, wewe si ni tabibu, jiponye. Bwana Yesu asifiwe. Aliona mbali Yesu, aliona mbali sana.
Ule mstari wa 25, Biblia inasema, lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Njaa kuu ikaingia nchi nzima. Mstari ule wa 26, Biblia inazungumza wazi ikisema, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Biblia inaendelea kusema kwamba tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Mstari ule wa 28, wakajaa ghadhabu. Wakajaa ghadhabu, maanake wakakasirika baada ya kusikia mambo yale. Wakaanza kushangaa, mtu huyu hajawahi kujifunza mambo haya, amezaliwa tunamuona kabisa. Anawezaje kujua mambo ya Agano la Kale? Anawezaje kujua mambo ya manabii wa zamani? Ingali amezaliwa, hatujawahi kumuona amekuja ndani ya chuo akajifunza. Hatujawahi kumuona huyu mtu ameletwa katika shule ya Biblia na chuo cha manabii, chuo cha Zaburi, chuo cha Torati, akaweza kujifunza. Leo hii ametoa wapi mambo haya? Biblia inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Walipoyasikia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ule mstari wa 29. Maandiko anasema wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukigo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Wapate kumtupa chini. Maanake kulikuwa na namna ya bonde mahala fulani walitaka kumtupa. Biblia inasema lakini yeye, maanake lakini Yesu, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna namna mpendwa, wanaweza wakakutengenezea kitu fulani, wakupeleke mahala ili waweze kukuangamiza. Yawezekana wakakupeleka katika kilima. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 29, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukigo wa kilima, manake juu, ambacho mji wao umejengwa juu yake. Maanake ule mji wa sehemu ile ulijengwa juu ya kilima, wakampeleka huko wapate kumtupa chini. Maanake chini ilikuwa ni mbali kidogo, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Nami nasema ya kwamba ukapite katikati yao wale waliokutengenezea jambo baya, ukapite katikati ya mambo hayo mabaya, ili ukawaache wakizubaa hapo. Ukapite katikati ya mabaya waliokutengenezea, ukapite katikati ya njia mbaya waliokutengenezea, na ukavuke kwa jina la Yesu. Ukapite katikati ya mapando yao, ukavuke ukiwa salama, maana nguvu za Mungu ziko ndani yako, na aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Nami natazama leo ya kwamba nguvu za Mungu zinakuijilia wazi kabisa ndani yako. Ninasema ukapite katikati yao na ukaende mahala ambapo ni salama, na ukapite salama kwa jina la Yesu, wala pasiwepo na jambo lolote ambalo litakufanya wewe ushindwe kuweza kuwa mshindi. Ukashinde kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu zikawe na kiwango na kiwango na kiwango juu ya maisha yako, ili watakapokutegea mitego ukaishinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukapite katikati yao, ukapasue bahari watakazokuwekea mbele yao, ukayapasue mawe ya milima watakayoyaweka mbele yako, ukapite katikati ya mito watakayoiweka mbele yako, ukapite katikati ya misumari na miiba walioiweka mbele ya njia yako. Na ujapopita, nguvu uliyo nayo itafanyika kuwa kifuniko, itafunika misumari hiyo, itaufunika moto huo. Utapita pakiwa baridi kabisa, utapita pakiwa hakuna kifungo chochote, hakuna maumivu yoyote, hakuna shida yoyote, wala hautateketea miguu yako, wala hautachomwa na kupata shida katika nyayo zako. Utapita kwa jina la Yesu. Watakapoandaa upofu na giza nene, utapita katikati ukiwa unaangaza na nuru kali imekuzunguka ndani yako. Nami natabiri maneno hayo yakawe hivyo, na nguvu hii kajae ndani yako kuanzia wakati wa leo, ili mapito yajapoletwa ukapite katikati yao kwa jina la Yesu. Kama wana wa Israeli ambavyo walipita katikati ya bahari, wao walikuwa na uwezo kuliko bahari. Nguvu ya Mungu ilikuwa Sana ndani ya fimbo ya Musa na ndani ya Musa na ndani ya wana wa Israeli kuliko bahari, wakavuka bahari ya Shamu kwa jina la Yesu. Nami nakwambia siku ya leo unakwenda kuvuka juu ya shida ulizonazo, unakwenda kuvuka juu ya mapito uliyo nayo, unakwenda kuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuendelee kusoma ndugu mpendwa, katika maandiko yafuatayo. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 4, sura ile ya 4. Tusome pale, kuna jambo au utajifunza na ni jambo zuri sana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4, sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4 hadi mstari ule wa 6, mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba, kumbuka tuko tunazungumzia kwa habari ya faida na mapito, faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazi mstari wa 4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia, kuliko yeye aliye katika dunia. Mstari ule wa 5, hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Mstari wa 6, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Haleluya. Haya mambo huwa yanajitenga tu, huwa yanajibagua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hilo mpendwa. Kuna wakati watu watakuona unafanya mambo ya ajabu sana, mambo mabaya sana, kana kwamba ni mtu unayekosea sana na kutenda vibaya katikati ya wengine, na pengine wewe mwenyewe usiweze kuelewa ya kwamba kwa nini watu wananichukia, kwa nini watu wananisema vibaya, kwa nini watu wananifuatilia. Yawezekana usielewe, lakini acha leo nikupatie jawabu, nikupatie jibu ambalo liko wazi kabisa ya kwamba nikupatie jibu ambalo liko wazi kabisa ya kwamba wanapokuona hivyo, jibu lake ni kwamba ikiwa wanakuona wewe unafanya mambo ya ajabu, unafanya mambo ya ajabu, maana yake ni kwamba unafanya yale mambo yasiyofaa, maana yake ni kwamba una uwezo mkubwa zaidi, una uwezo mkubwa zaidi wa kufanya vitu ambavyo akili zao zimeshindwa kuweza kudadafua, zimeshindwa kuweza kuchangamanua, zimeshindwa kuweza kuelewa. Ndio maana sio kila jambo ni baya. Yawezekana ni zuri, lakini litakuwa baya kwao na wakakusababishia mapito kwa sababu umefanya jambo hilo, na hilo ni kwa sababu ya wao kutokuelewa. Maana yake umefanya jambo ambalo limezidi akili zao. Umefanya kitu ambacho akili zao hazijalitambua. Umefanya kitu ambacho fahamu zao zimeshindwa kuelewa. Umefanya kitu ambacho elimu zao, degree zao, umefanya kitu ambacho PhD zao zimeshindwa kuweza kufafanua na kuweza kupatia majibu kile ulichokifanya. Na ndio maana kwao kinaonekana kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itusaidie ili kila jambo linapotokea tupate kuelewa. Kila neno na kila ujumbe ufundishwao na kila fundisho na kila jumbe zinazotoka tuweze kuzielewa. Kuna wakati unaweza ukatoka ujumbe ukaona kabisa kana kwamba unasemwa, wewe mwenyewe unasemwa. Ndio maana utakuta kanisani watu wamekaa, mahubiri yanaendelea, lakini kuna mtu mmoja au wawili au watatu au 10 au 100 wanasema kabisa, mtumishi huyu mbona anatusema sisi? Hapana, hawasemi watu hao, wala hawezi kukusema wewe, isipokuwa ni kwamba ujumbe huo umekulenga, na kwa kuwa umekulenga basi wewe una utafsiri ya kwamba na kusema ni kwa sababu kimo chako cha kuuelewa ule ujumbe ya kwamba ni tiba kwako bado haujawa na kiwango hicho, na ndio maana anapohubiri wewe unaona kabisa mtumishi ananisema. Hapana, hakusemi, isipokuwa wewe umetafsiri hivyo kwa sababu ya upeo ulio nao, kwa sababu ya uwezo ulio nao. Lakini kuna wakati ambao unatakiwa kuelewa ya kwamba neno hilo ikiwa limeugusa moyo wako, maana yake ni kwamba ndio tiba ya pekee ya kuweza kukufanya wewe ukawa na wokovu wa kweli, ukawa ni mtu ambaye unatakiwa kusimama na katika utakatifu wa kweli wa Bwana aliye hai, na sio kuenenda katika njia za kukengeuka, njia za ukengeufu ambazo Zinakufanya wewe ukengeuke mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa kuweza kuelewa mpendwa. Kuna jambo litakuijilia, wote litafsiri ya kwamba unasemwa au unatukanwa, kumbe tofauti kabisa na fikra zako. Maana yake ni kwamba akili yako imeshindwa kuweza kulifafanua, kulielewa. Fahamu ulizonazo zimeshindwa kuweza kulielewa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neema ya Mungu itusaidie sana. Neema ya Mungu itusaidie sana. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na mstari wa 12 utaona kabisa pale ya kwamba Yesu anasema ninyi mtatenda mambo makubwa, makubwa sana kuliko hayo. Anasema ninyi mtafanya mambo makubwa kuliko haya niliyoyafanya mtakapokaa katika sistimu yangu. Maana yake ni kwamba Yesu anachomaanisha kwa maana nyingine, nitawapa uwezo au mtakuwa na uwezo zaidi wa kuyafanya mambo makubwa nje ya haya ambayo mimi nimeyafanya, kwa sababu Yesu amefanya mambo baadhi tu, sio yote. Aliyafanya mambo baadhi tu, sio yote, baadhi machache sana. Na ndio maana anasema mtafanya zaidi ya hayo. Mimi ni Mungu wa mengi zaidi, sio Mungu wa machache. Na kwa kuwa mimi nimetenda machache, basi nitawapa uwezo wa kutenda makuu kuliko haya, kwa sababu mimi ni Mungu wa mengi, mimi ni Mungu wa mapana, mimi si Mungu wa mafinyu, mimi si Mungu wa machache, mimi ni Mungu wa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulielewe hilo, mtu wa Mungu. Tusome pia kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 26. Mathayo 26 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini pia nitasoma mstari wa 57 hadi mstari wa 68 katika sura hiyo hiyo ya 26 kitabu cha Mathayo. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 na nitaruka nitakwenda kusoma mstari wa 57 hadi mstari wa 68. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazi ya kwamba ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe, atasalitiwa asulubiwe. Tazama, ni kwa nini wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyikana. Bwana Yesu asifiwe. Walipokusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Jina lake Kayafa, wakakutanika pale. Nini kilitokea? Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Wakafanya shauri kwa pamoja. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila. Kwa hila, maana yake kwa majungu na kumuua. Kwa nini Yesu atafutwe kwa kutaka kuuawa? Kwa sababu ya nguvu alizonazo. Kumbe kuna wakati unapitia mapito kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu, lakini kwa tafsiri ya watu wengine wasiopenda kuziona nguvu hizo, wasiopenda kuziona nguvu hizo zikifanya kazi, wanaanza kukutafsiri kwa namna ya tofauti, wanaanza kukutafsiri kwa namna mbaya, wanaanza kukutafsiri kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima ulielewe, mtu wa Mungu. Nitasoma mstari ule wa 57 hadi 58. Nitaruka pale, nitaenda kusoma mstari wa 57 hadi wa 58. Biblia inasema, nao waliomkamata, tazama majungu yakafanyika mpaka wakamkamata. Na kwa sababu ilikuwa ni lengo ama kusudi la Yesu kutukomboa, lakini bado inatuonyesha ya kwamba haya yote yametokana na watu kumchukia. Walimchukia kwa sababu ya nguvu walizonazo, uwezo walio nao. Yawezekana katika maisha ya leo kuna watu wanakutenga tenga, kuna watu hawataki kabisa uweze kusonga mbele kwa sababu ya uwezo ulio nao. Unajua kuna wakati au kuna kipindi kama ambavyo nimesema, watu wenye uwezo na upana mkubwa sana wa Mungu ndani yao kwa habari ya uwezo na ufahamu. Maana yake ni kwamba watu hawa mara nyingi huwa hawaeleweki katika kanisa, hawaeleweki katika masikio ya watu na katika mioyo yao, kwa sababu wanayafanya mambo ambayo akili za wale wanaosikiliza ni akili ambazo hazijafikia kiwango cha kuweza kuyaelewa mambo yale ambayo watu hawa wenye uwezo wanayatoa. Ndio maana wakiyatoa wanaonekana ni wameleta mambo mageni na ni mambo ya mawazo yao wenyewe. Kumbe wametoa vitu ambavyo vina tafakari pana, vina uwezo mkubwa zaidi ya fikra zao, na ndio maana akili zao zinashindwa kuweza kufafanua na kupata maana ya kile kilichotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa Wamekutanika waandishi na wazee. Mstari ule wa 58, na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Manake auone mwisho wa mapito yale ambayo Yesu sasa amekamatwa, anaanza kupitishwa mahala pagumu. Kumbe nguvu za Mungu zinaweza zikasababisha namna fulani ya watu kwa kukutafsiri vibaya na watu kuanza kukusababishia mapito mabaya ya kuanza kuyapitia mwenyewe. Mstari wa 59, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua. Wakatafuta ushuhuda wa uongo, yani wanatafuta namna ya kumsingizia jambo fulani ili wapate kumuua. Sasa kwa sisi leo unasingiziwa kitu fulani ili uweze kurudishwa nyuma, ukatishwe tamaa, aha, uweze kuonekana ya kwamba hufanyi jema, hauendelei. Bwana Yesu asifiwe. Naam, mstari wa 60, wasiuone wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi, wakatafuta namna ya hila, wakamtengenezea ushuhuda uongo wasiuone. Ingawa walitafuta mashahidi wengi waseme uongo kwamba ili si kweli kweli, ili si kweli kweli, lakini bado haikusaidia. Mstari wa 61, Biblia inasema kwamba hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Wakatokea sasa mashahidi. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Akamwambia Yesu, mbona ujibu neno wewe? Hawa wanakushuhudia nini? Maana yake hawa mashahidi wanachokitoa si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 63, lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, mkono wa kuume wa nguvu, akija juu mawinguni, akija juu ya mawingu ya mbinguni, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Mstari wa 65, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Aliposema vile Yesu, kuhani akasema amekufuru. Ndiyo mambo ambayo pengine yanatukuta leo. Kumbe Yesu amezungumza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Amezungumza vitu ambavyo viko nje ya fikra zao. Hivyo wao wakamwona ya kwamba huyu mtu anakufuru, huyu mtu anaharibu. Kumbe ni kitu ni kwamba hawajaelewa. Alichokisema Yesu ni sawa, lakini wao wametafsiri amekufuru kwa sababu ya vile ambavyo kimo chao ni kidogo. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza ukapata mapito na watu wakakutenga kwa sababu ya uwezo ulionao, kwamba vile unavyovitoa vile vitu wanashindwa kutafsiri, wanashindwa kuelewa, hivyo wanakuona mbaya kwa sababu ya vile vitu unavyovitoa havijawa na kuendana na fahamu zao. Maanake fahamu zao ni ndogo kuliko kile unachokitoa. Ufahamu wao ni mdogo kuliko yale ambayo unayatoa kwao, na ndio maana watayatafsiri kwa namna ya ubaya tu, sio wema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida na mapito kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 66. Mstari wa 66, Biblia inasema ya kwamba mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Yule kuhani maana alikuwa bado anauliza pale ya kwamba tazameni sasa amesikia hiyo kufuru yake. Nitarudia tena mstari wa 65 ili uweze kunielewa. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmemsikia, mmesikia hiyo kufuru yake. Aha. Anasema mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Imempasa kuuawa. Kisa amesema kitu ambacho au ametamka maneno ambayo wao hawakuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawakuyaelewa. Haleluya. Ndicho kilichosababisha watu kuweza kusababisha mapito au kuachilia mapito kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 67, Biblia inasema ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, ewe Kristo, ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga?
Yaani wanampiga alafu wanamuuliza ni nani aliyekupiga? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyekupiga? Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunaona kabisa ya kwamba kumbe kuna wakati mtu anaweza akafanyiwa vitu fulani kwa sababu ya kitu alichonacho, si kwa sababu ya uwepo wake, kwa sababu ya kitu alichonacho. Tunaona kwa habari ya Samsoni, ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 22, utaona jinsi ambavyo walianza kumfanyia vita Samsoni kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, na mpaka ikafikia wakati, japokuwa Samsoni aliingia kwa mwanamke mmoja aliyekuwa akiitwa Delila, nao wakaona ya kwamba wamtumie yule yule mwanamke kuwa ni chanzo na silaha ya kuweza kumdondosha Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hilo lazima liweze kueleweka mpendwa. Samsoni alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana na alikuwa ni tishio sana. Alikuwa ni tishio sana katika Israeli na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hodari na imara sana. Kwa hivyo Wafilisti na watu wengine walimwogopa sana, na ni mtu aliyepigana vita vingi na ni mtu aliyekuwa akiogopa na watu wengi sana. Lakini mwisho wa siku wakataka kumuua kwa sababu ya ule uwezo aliokuwa nao. Nitasoma tu mistari michache, lakini wewe utakwenda kusoma sura hiyo yote ya Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Nitasoma tu kuanzia mstari wa kwanza na mistari michache hapo ili nikupe mwanga wa kuelewa ni nini ambacho Samsoni alikipitia kwa sababu ya nguvu alizokuwa nao. Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Biblia inaendelea kusoma mstari wa pili, inaendelea kusema ya kwamba watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Sasa ukifuatilia Samsoni amewakosea nini? Hakuna. Ukifuatilia Samsoni amefanya kitu gani kibaya? Hakuna. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ana nguvu ndani yake. Kwa hivyo nguvu za Mungu zinaweza zikapelekea au zikawafanya watu kukuchukia wewe. Kwa nini wakuchukie? Wanakuchukia kwa sababu hawajaijua thamani ya nguvu ulizonazo. Hawajajua faida ya nguvu ulizonazo. Ndio maana ujumbe unasema faida na mapito ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu waliokuwa wanatambua ya kwamba nguvu alizonazo Samsoni ni faida, walimfurahia. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawajui nguvu alizokuwa nazo Samsoni, walimchukia, wakamfanya adui, wakaanza kumvizia, wanataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima ulielewe mpendwa, kwa sababu leo hii nataka ujue hili litakusaidia sana. Kuna wakati watu wanakuandama si kwa sababu ya uwepo wako pale, ni kwa sababu ya nguvu na ufahamu ulio nao. Haleluya. Ni kwa sababu ya vitu unavyovifanya haviendani na akili zao, haviendani na maarifa yao, haviendani na ufahamu wao. Ni kwa sababu ufahamu wao umekuwa kimo chao ni cha chini, tofauti na ufahamu ulio nao na nguvu ulizonazo zinafanya mambo ambayo wao hawajayatambua, hawayaelewi. Lazima tu wataya respondi tofauti, lazima tu watayatafakari tofauti, watayapokea tofauti. Maana yake vile watakavyo yaletea majibu hayo uliyoyafanya, wataleta majibu ya ubaya kwa sababu tu umefanya kitu ambacho akili zao, yani ni nje ya uwezo wao, ni nje ya akili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa mpendwa, unaanza kunielewa sasa. Tunaona huo mstari wa pili ya kwamba watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Manake mahala alipokuwa wakazingira sehemu ile yote, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Bwana Yesu asifiwe. Na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Unaona sasa kile kitu kilichofanyika. Sasa mstari wa tatu, Biblia inaendelea kusema kwamba basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ulio, anasema ule unaokabili Hebron, unaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, anasema jina lake akiitwa Delila.
Pamoja na yote walimtafuta sana Samsoni wamuue, lakini wakashindwa. Sasa Samsoni alipotokea kumpenda yule kahaba, yule Delila, hapo ndipo wakaona ehe, tunapitia hapa hapa. Tunapitia hapa hapa tumwangamize huyu mtu. Lakini kwa nini tunavita naye? Kwa nini tunamchukia mtu huyu? Ni kwa sababu mtu huyu ana nguvu ambazo hufanya vitu ambavyo sisi tunashindwa kuelewa. Anadhihirisha vitu au vitu vinadhihirika kupitia yeye ambavyo sisi hatuvielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulielewe hilo mpendwa, na lazima uweze kulitambua. Kwa hiyo wakaanza kumvizia. Kuna wakati ambao watu watavitumia vitu ulivyo navyo, watawatumia watu fulani ili kukuharibia maisha yako, kukuharibia ushuke, uweze kumwasi Mungu. Nguvu ambazo Mungu alikupa ziweze kuondoka ndani yako kama ambavyo ziliondoka kwa Samsoni. Kuna wakati wa mwisho nguvu zilimuondoka kabisa alipojichanganya kwa yule mwanamke. Kwa hivyo shetani anaweza akawatumia watu, akakuletea binti kama wewe ni kijana, akakuletea pia kijana kama wewe ni binti, kwa ajili ya kukutoa katika mstari wa wewe kuendelea kuzimiliki zile nguvu ambazo zilikuwa zikisababisha unapofungiwa katika gereza, unavuta na kung'oa yale malango na kutupa nje, unapita unashangaa, watu wanashangaa, lakini baada ya muda wanakusogezea silaha kali. Aha, inaitwa Delila, inaitwa mtu fulani, inasogezwa kwako, inaitwa mtu, inasogezwa kwako, alafu inatumika hiyo silaha kwa ajili ya kuweza kukufanya wewe mkosee Bwana aliyekupa uwezo mkubwa na nguvu za kutenda mambo makuu ambayo wao waliyashangaa na kushindwa kuyaelewa. Maanake ni kwamba wanapokutoa kwenye hiyo lines, kwenye hiyo line, kwenye hiyo line, nguvu za Mungu zinaondoka na baki mtupu, wanakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Samsoni akafa, kafa kabisa, kafa. Akafa kabisa Samsoni. Maanake ni kwamba ni kwa vile ambavyo ilitokea kwamba yeye akashawishika na kuingia katika mtego wa yule Delila mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati huu unapaswa kuwa na nguvu nyingi sana, na hilo liko wazi kabisa kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa ile sura ya 4 mstari wa 13. Ukisoma sura ya 4 wa Filipi mstari wa 13 unaona kabisa Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe tunapaswa kuwa na nguvu ili tuweze kuyaweza mambo yote na tuwe na mamlaka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akusaidie sana, akusaidie sana kuwa na uwezo zaidi. Ndio maana kuna wakati Yesu anasema nanyi mtachukiwa na kutengwa na watu kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ya jina langu. Kwa tafsiri nyingine ni kwa sababu ya nguvu ya jina langu. Hebu tusome tu baadhi ya maandiko hayo na kisha nitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka ile sura ya 21 na mstari wa 15 hadi wa 19. Luka ile sura ya 21 na mstari wa 15 hadi mstari wa 19. Kuna jambo zuri ambalo mpendwa, ninatamani uweze kulielewa kupitia andiko hili. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga, wala kuipinga. Mstari ule wa 16, Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba mstari wa 16, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Watawafisha manake watawaangamiza. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Tazama huo mstari wa 18, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Lakini anasema walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Mungu anasema mtachukiwa sana, mtasalitiwa sana. Ukisoma huo mstari wa 16, Biblia inazungumza wazi kabisa. Nitarudia tena huo mstari na kuendelea. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, manake watawaua. Haleluya. Watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na wote na watu wote kwa ajili ya jina langu. Manake kwa ajili ya nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Hauwezi ukachukiwa tu kihasara kwa sababu ya jina fulani, no. Utachukiwa kwa sababu ya jina hilo, kwa maana ndani yake ni jina lenye nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanalibeba jina la Yesu, najua wanapitia mahala, lakini jina hilo lina nguvu kubwa sana. Jina hilo halitakubali. Nguvu ya jina hiyo Jina hilo haitakubali unywele wako ukapotea, haki zako zikapotea. Nguvu ya jina la Yesu zitasimama kukutetea, zitasimama kuhakikisha unafika misho ya dunia, zitasimama kuhakikisha ulimwengu unatambua ni nini ambacho Mungu anataka, zitahakikisha ni kitu gani hasa ambacho Mungu anakitaka ndani ya mioyo ya watu, zitahakikisha ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kuwafikiria au kuwafikia wanadamu wote na ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Mstari wa 19, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Manake kwa uvumilivu wenu mtaziponya nafsi zenu. Mstari huo ni mstari wa 19. Biblia inazungumza wazi kabisa, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Lakini pia tukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 10 na mstari ule wa 22 hadi 25, nitamalizia tu maandiko machache na kisha nitaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo na baada ya hapo nitaomba kwa ufupi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tutazame kwa habari ya Mathayo ile sura ya 10 na mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Narudia tena, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 23, Biblia inazungumza wazi inasema kwamba lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Maanake kimbilieni katika mji mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Hata ajapo mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakimbia kimbia huku na huku mpaka tukaimaliza miji bila Yesu kudhihirika tena kuchukua watu wake. Maana yake hata tuacha tuendelee tena kukimbia kimbia zaidi mpaka tukachoka, isipokuwa tujapoondoka kwa mara moja na kukimbia kwa mara moja, basi Yesu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24, mwanafunzi hampati mwalimu wake, wala mtumwa hampati bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale wote, anasema wale walio wa nyumbani mwake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia kitabu cha Mathayo hicho hicho sura ile ya 24 na mstari wa 9 mpaka wa 14. Mathayo 24 na mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa habari ya hiyo sura, tuone kitu gani ambacho Yesu anatufundisha pia kwa habari ya namna ya kuchukiwa kwa sababu ya nguvu ya uwepo wake ndani yako, nguvu ya jina lake ndani yako. Maandiko anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu. Kumbe mambo haya hayajaanza kwako wala kwangu tu wala kwa mwingine, isipokuwa yalianza pia hata kwa wakati au kwa nyakati za Yesu. Mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Watasalitiana na kuchukiana. Na mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya watu. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya watu. Mstari ule wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Manake upendo kati ya mtu na mtu, fulani na fulani, utapungua kwa sababu ya maasi mengi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tukisoma pia kitabu cha Marko ile sura ya 13 na mstari wa 9 mpaka wa 13. Marko sura ya 13 na mstari wa 9 hadi wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi, mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda Kwao, kuwa ushuhuda kwao. Mstari ule wa 10, na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Mstari wa 11, na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 12, na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe, na baba atamsaliti mtoto, na watoto watamshambulia mzazi, watawashambulia wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Watawashambulia wazazi wao na kuwafisha, manake na kuwaua. Haleluya, na kuwafisha. Lakini tazama mstari wa 13, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi, manake kuvumilia hata mwisho, ndiye atakaye okoka. Bwana Yesu asifiwe, ndiye atakayeokoka. Andiko jingine ni andiko la Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 18 hadi 21. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na ule mstari wa 18 hadi 21. Maandiko anasema, iwapo ulimwengu kiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Narudia tena, iwapo ulimwengu kiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, walio wa kwake. Maana yake ni kwamba ukiwa unataka ulimwengu ukupende, maana yake wewe ni wa ulimwengu. Kuna wakati ambao Mungu akikufanya kuwa na namna ya uungu, ulimwengu utakuchukia na walio wa ulimwengu watakuchukia, kwa sababu ya vile ulimwengu hauendani na vitu vya Mungu, hauendani na uungu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mstari wa 19 anasema, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Maana yake Yesu alikufanya wewe na mimi kuwa ni watu wa tofauti, wenye namna ya ufalme wa mbinguni, wenye namna ya uungu. Kwa hivyo ulimwengu utatuchukia na wale walio ulimwengu watatuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 20, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Biblia inasema watalishika na neno lenu. Mstari wa 21, lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Yesu anasema kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka, maana hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamalizia na andiko la mwisho la waraka wa kwanza wa Petro. Petro wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Biblia inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Mstari wa 13 anasema, lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mstari wa 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Narudia tena mstari wa 14 anasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Bwana Yesu asifiwe, anawakalia. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nitaishia hapo na niseme kwamba jina la Bwana liendelee zaidi kuinuliwa na kutukuzwa zaidi juu ya maisha yako na ndani ya moyo wako. Ila tukikubwa niseme ya kwamba nitakwenda kuomba katika kipengele cha pili, nitafanya maombi machache tu kwa ajili yako. Kwa hivyo Mungu akubariki sana katika hichi kipengele cha kwanza, na Mungu aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Basi nikuache hapo na endelea kulitafakari somo hili ama ujumbe huu na fundisho hili likujenge zaidi ya kwamba faida na mapito Ya kuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Maana yake ni kwamba ni faida kuwa na nguvu za Mungu, lakini pia kuna namna ambavyo shetani anaweza akakusababishia mapito au wanadamu wanaweza kukusababishia mapito kwa sababu ya nguvu ama ufahamu ulio nao. Kwa hivyo nami niseme ya kwamba kwa ufahamu ulio nao na kwa nguvu ulizo nazo, endelea kujikita zaidi katika mizizi ya nguvu hizo, endelea kujikita zaidi katika kuwa na ufahamu mpana na maarifa makubwa zaidi, ili uendelee kuyashinda zaidi yale ambayo yanapita mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe, na nikuache hapo, na roho wa neema basi awe juu yako, na vazi la utukufu wa Bwana likufunike wewe na familia yako na ufahamu wako. Ninaamini kabisa umejifunza vyema, na Mungu akubariki sana. Amen.
We pray for the mountains to move. We pray for the oceans to part.